Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullih wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya bani Adam qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa dhalika khair dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Ya bani Adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-janna yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lilladhina la yu'minun wa idha fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha. Qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha'i ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun. Tuko kwenye sura ya 7, Suratul A'raf, na leo tunaondokea kwenye aya yake ya 26 baada ya kupewa mkasa mzima wa yaliyojiri baada ya kuumbwa baba yetu Adam alayhi salam mpaka ikafikia hatua ya kushushwa hapa ardhini. Aya tunazoondokea nazo leo, Allah anasema na sisi tuliopo sasa, baada ya kutupa historia ya asili yetu, anatuhusia, anatupa maagizo nini la kulipa umuhimu sisi. Katumia kitabu chini ya jina la baba yetu Adam alayhi salam. Ya bani Adam, enyi watoto wa Adam, enyi wana wa Adamu. Allah ana lugha nyingi anazotumia kutuita au kusema na sisi anapotaka kutupa maagizo. Kusema ya ayuhannasu, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina kafaru, wanakusudiwa wanadamu yote hayo. Akitumia ya bani Adam huwa inamaanisha message iliyopo hapo ni message kongwe, inawahusu wanadamu wote kuanzia Adamu mwenyewe na mpaka mtu wa mwisho. Kwa hiyo agizo hili lilikuwa applicable tangu mwanzo mpaka mwisho, ndo anatumia hivi ya bani Adam. Akisema ya ayuhannasu, agizo hilo huwa linawahusu watu wote, waumini, makafiri, wema na waovu, wanaume na wanawake, wote ni insani. Lakini agizo hilo huwa linashuka kuanzia pale lilipoteremshwa, linawahusu watu wote kwa ujumla wao. Inawezekana baada ya wito ya ayuhannasu likaja agizo, lakini haliwahusu waliopita, linakuwa limeletwa kuanzia hapo na wanaoendelea. Akiita ya bani ya ayyuhalladhina amanu, linawahusu watu, lakini ni watu maalum wenye imani tu, kwa sababu wito utakaofuata hapo unahitaji uwajibikaji, na waumini ndo wanaowajibika. Kafiri toka hapo huwa hataki. Kwa hiyo akiita ya ayyuhalladhina amanu, Allah hukusudia wale ambao wameamini. Kwa hiyo ilo agizo wakipewa kwao litakuwa limefika mahala muafaka. Na akiita ya ayyuhalladhina kafaru, linawahusu waumini na makafiri. Waumini kwa wao inakuwa ni indhari, pia hupata maarifa ya tadhkira, ukumbusho. Makafiri kwao inakuwa ni maonyo vile vile, wanapewa Hilo ambalo litakuja hapa. Allah amesema ya bani Adam, enyi wana wa Adamu, qad anzalna alaikum libasa, kwa hakika tumekuteremshieni nguo, tumekuteremshieni vazi. Yuwari sawatikum warisha, vazi linasitiri tupu zenu na pia ni pambo, mnakuwa na muonekano mzuri mkivaa nguo. Tafsiri yake ni kwamba ya bani Adama, enyi wana wa Adamu, kama tulivyoona hiyo hadithi ya baba yetu Adam, naambiwa alipoumbwa akavalishwa nguo, alikuwa kastirika, anapendeza mzuri kwenye muonekano wake, kaumbwa halafu kapewa na vazi, na mke wake hali kadhalika. Lakini mtihani uliojiri baina yake na Iblisi ulipelekea sitara yake kuondoka, sitara yake ikaondoka, wakawa hata yeye na mwenziwe wanaoneana haya kutazamana baada ya sitara kuondoka. Sasa na sisi Allah anatuambia ya bani Adam, enyi watoto wa Adam, qad anzalna alaikum libasaini, nimekuteremshieni nguo mbili. Kwa mujibu wa hii aya kataja aina mbili ya libas Allah subhanahu wa ta'ala. Qad anzalna alaikum libasaini, nimekuteremshieni nguo mbili, aina mbili za stara. Libasan yasturu auratikum, aina moja ya vazi ni vazi la kusitiri utupu wenu, mnavaa mnakuwa na muonekano wa kustirika. Walibasan, na vazi la pili, yuzayinukum wa tujmaluna bihi au tajmaluna bihi, vazi la pili linakuwa linakupambeni na mnaonekana wazuri. Yani kuna libas hisia na libas maanawia. Nguo ya kuonekana ni hiyo kanzu yako, shati yako na mambo mengine. Nguo ambayo haionekani ni ile tabia ya kimaumbile ya kuwa wewe ni mtu wa kheri, ndo umestirika. Kama huna huo utu wa kukufanya uwe mtu wa kheri, huna nguo, ndo maana yake. Kwa hiyo kwenye aya hii ikataja aina mbili ya mavazi, lakini lugha alotumia akasema kad anzalna alaikum libasa, nimekuteremshieni nguo. Nguo imeteremshwaje? Zinashuka kutoka mbinguni? Hapana. Ametuleta hapa akatuwekea nyenzo, anasema anatulisha Allah, warazakakum mina tayyibati, anakupeni riziki nzuri. Lakini hiyo riziki haiteremki kutoka mbinguni tukaona imekuja kwenye sahani tayari kama maida ya Isa. Lakini hapa kuna miti ya kutosha, mimea midogo midogo, kuna wanyama tumeruhusiwa kula. Kwa hiyo Allah ndo aliyetuteremshia chakula, akatupa na maagizo ya kukitumia chakula hicho. Kwa hiyo yeye ndo katuteremshia chakula, na nguo pia katuteremshia. Hata kama utasema kitambaa hichi kimetengenezwa Thailand, kimetengenezwa China, kimetengenezwa Urusi, lakini ni Allah ndo katuteremshia nguo, kwa sababu nyenzo za kuvaa sisi katuandalia kabisa kila kitu. Kwa hiyo nimekuteremshieni nguo, alafu katoa amri kwamba watu wajistiri. Katika Suratu Nur mpaka mtindo wa mavazi umetolewa, wanawake wavae hivi, wavae hivi, wavae hivi. Kwa hiyo Allah ndo kateremsha nguo, akatupa na instruction ya kuvaa hizo nguo. Qala Zamakhshari, mwanachuoni huyu Zamakhshari kwenye aya hii kasema hivi: arrish, neno rish, yuwari sawatikum warisha, nguo mkivaa zina maana mbili. Maana ya kwanza, yuwari sawatikum, zinahifadhi utupu wenu. Warisha, alafu pia ni pambo.
Linapendezesha muonekano wenu. Yaani unaonaje kama tutavua nguo zote mpaka za ndani mpaka kufuli, alafu tukatembea humo njiani, sura inakuwaje? Hupendezi, unakuwa mbaya. Unaona? Lakini ukitupa pamba zako kama mnavyosema watu wa mjini za nguvu, watu wote wanakuangalia, jamaa nguo zimemkubali, yuko vizuri. Kwa hiyo umejistiri utupu wako sehemu ambazo hutakiwi uonekane ovyo ovyo, halafu unapendeza muonekano wako ukiwa umevaa nguo. Kwa Zamakhshari anasema arishu, hii rish libasu zina, ni nguo ambayo inamfanya aliyevaa awe kapambika, kapendeza. Istuira mirrishi tairi, neno rish limetumika kama neno la kuazima, mahala pake hasa rish, na maana yake ni yale manyoya ya ndege. Wanyama ndege huwa hawashoni nguo wakavaa, lakini Allah mwenyewe akiwaumba wanaumbwa wameshastirika tayari. Ndege na manyoya manyoya yake yale na mabawa yake, huoni mwili wake ulivyo. Na hata kama ndege kuku ule ukimnyonyoa nyonyoa manyoya, hujamchinja halafu umwache atembee, unamuona aje alivyoumbika. Sitara yake, nguo yake ni yale manyoya ambayo kaumbwa nayo, ndo kavaa vile, kavalishwa already. Kwa hiyo rish ni manyoya yale ambayo yanahifadhi mwili wa ndege. Na sisi tukaambiwa hifadhi yetu sisi tunajitengenezea. Unashona nguo, ukivaa nguo yako unakuwa umehifadhika, umbo lako halionekani. Liannahu, kwa sababu ile rish, yani manyoya, libasuhu wa zinatu. Rish kwa ndege, manyoya yake ndiyo nguo yake na ndiyo pambo lake, anapendeza. Na Allah alivyokuwa ana uwezo mkubwa, hata hujui rangi rangi hizi zimepangwaje na kawekewa saa ngapi. Katoka kwenye yai, katotolewa kifaranga, ndege yote yule anakuwa na manyoya yake madogo madogo ya uchanga, lakini kadiri yakikua ndo unamuona anavyopambika yale manyoya yake ya ukubwani yanapokamilika, na rangi zake alizokadiriwa zinajiingiza zenyewe. Allah kampamba, anaonekana mzuri kwa sababu kastirika, mwili wake huoni, halafu anapendeza kwa sababu ya muonekano wake wa nje. Na we binadamu, kustirika kwako na kupendeza kwako ni kwa nguo, si busara kama walivyokuwa hamnazo watu wanaoambiwa wameendelea lakini hawajaendelea, wanathubutu kutembea uchi. Sehemu zinazotakiwa zihifadhiwe hawazihifadhi, hawapendezi kwa kweli. Kwa hiyo Allah ametuteremshia agizo la kwamba tujistiri, na nyenzo za kutumia tukastirika katuwekea katika ardhi. Sasa wewe ukienda utupu ukaona umetosheka kutembea na kaptura na huku Muislamu, wewe hujastirika, wewe sio muungwana, hujatumia akili yako vizuri, wala hupendezi kukaa hivyo. Walibasu taqwa, nguo ya pili. Nguo ya pili baada ya hizi nguo za kuvaa ukajistiri utupu na muonekano, walibasu taqwa, nguo ya uchamungu. Yani hii ni behavior, tabia. Nguo ya uchamungu, dhalika khair, hii ndo bora zaidi hata kuliko hizo nguo za kuvaa ukaficha mwili. Yani walibasul warai wal khashyati min Allah, nguo la uchamungu na kuwa na tabia ya kumuogopa aliyekuumba, kumuonea haya aliyekuumba. Khairun, ili ndo nguo bora zaidi. Khairu ma yatazayanu bihi almar'u, nguo bora zaidi ya kujipambia mtu ni kuwa na uchamungu, kuwa na wara, tabia njema. Fa inna taharata albatin, kwa sababu usafi wa ndani, usafi wa ndani, yule mtu mwenyewe usafi wake wa ndani moyoni mwake, Ahamu, unakuwa ni muhimu zaidi min jamali dhahir, kuliko muonekano wa nje. Kapiga suti ya milioni 1.5 na viatu vyake na kila kitu, lakini mlevi, hajui kwenda haja akajitakasa, mchafu. Yeye na Mola wake alimuumba hawana mahusiano mazuri, hawaelewani. Sasa hata ukimwona anapendeza muonekano wake wa nje, lakini hayuko sawa. Hiyo suti ya milioni 1.5 chafu hapo ilipo, keshaitia mikojo au kinyesi. Maana akenda haja anachukua karatasi au gazeti akajifuta, chingine kinabakia. Kwa hiyo mzuri, lakini ule usafi wa ndani hana, moyo wake mchafu, hajakamilika umbile lake, anakuwa yuko vibaya. Kwa hiyo kuna nguo ya kuvaa ukaonekana muonekano wako mzuri, na nguo nyingine si ya kuvaa, lakini inaonyesha ule utu wako kama binadamu uko sawa, unajitambua. Qala shairu, amesema mshairi, wa khairu libasi lmar'i ta'atuhu rabba, nguo bora ya kuvaa mtu ni kule kuwa na utiifu kwa Mola wake. Unajijua mimi kiumbe, yupo muumba wangu ananiangalia, ananifuatilia. Kwa hiyo ukawa unaogopa, una tabia njema, unastahi yule anayekuangalia kila pahala asikuone kwenye mabaya. Hii ndo nguo bora ya mtu kuvaa. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, na hakuna kheri yoyote kwa mtu ambaye kwa Allah ni muasi. Anachotakiwa afanye hafanyi, alichokatazwa kufanya ndicho anachofanya. Hakuna kheri yoyote ya mtu kama huyo. Kwa hiyo huyu yuko utupu sawa sawa na kuwa hajavaa nguo. Lakini kukamilika kwa mtu awe msafi ndani na nje. Ndani moyo wake ukiwa msafi, unadhihirika usafi wa moyo wake kwenye tabia. Na halafu nguo ya kuvaa hii ndo inaonekanwa kwamba kavaa nguo kapendeza. Ya bani Adama, enyi watoto wa Adam, qad anzalna alaikum libasa, tumekuteremshieni nguo, zitumieni, vaeni nguo, jisitirini. Kwa hiyo nguo ni nguo hizi ambazo tunavaa, lakini kuna nguo nyingine muhimu zaidi kuliko hiyo. Walibasu taqwa, nguo la uchamungu, vazi la uchamungu, dhalika khair, hilo ndo bora. Kwa hiyo anza na hiyo sitara ya ndani, alafu ndo uchukue sitara ya nje. Umekamilika utu wako, heshima yako, wewe mtu sawa sawa. Dhalika min ayati llahi, kama mnazingatia vizuri, hizo zote ni ishara za kuwepo kwa Allah. Dhalika min ayati llahi, hizo zote ni ishara, alama za kuwepo kwa Allah muumba wenu. Ai, maana yake inzalu libasi, kuteremsha kivazi, min alayati alazima, ni katika alama kubwa kabisa, addalati ala fadlillahi wa rahmatihi, zinazoonyesha dalili ya fadhila za Allah kwetu na rehema zake, ala ibadihi, kwa waja wake. Kawaumba alafu akawapa capacity, capability ya kufanya mambo muhimu ya ajabu kwenye maisha yao ya kila siku. Katuumba na akatuwezesha kufanya haya tunayoyafanya, akatuamrisha fanyeni hili na hili msifanye, hili tumieni, hili wacheni. Ishara ya kwamba muumba yupo na aliyeumbwa anafikia mustawa wa kuwa yuko sawa akifata maelekezo ya muumba wake. Kama kaumbwa halafu hana mawasiliano mazuri na muumba wake, huyo hajatimia, si mtu, hajatimia kwenye utu wala hajatimia katika stara, yuko uchi. Hizo ni ishara za Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha fadhila zake kwenu na rehema zake kwenu, la'allahum yadhakkarun, Amewapa wanadamu masomo hayo, labda watafahamu, watakuwa na dhikra, remembrance, watayaweka haya akilini iwe muongozo kwao, waweze kutofautisha ndivyo na sivyo, sawa na kutokuwa sawa. La'allahum yadhakkaruna hadhihi ni'am, huenda wanadamu wakafahamu hizi neema. Fayashkuruna Allaha alaiha, na kwa sababu wamezifahamu watapaswa wamshukuru Allah kwa kuwaneemesha neema hizo. Mtume alikuwa akivaa nguo anasema alhamdulillahi alladhi kasanihi min ghairi hauli minni wala quwwa, ninamshukuru Allah ambaye amenivisha nguo hizi na kanivisha hizi nguo bila ya hila yoyote inayotokana na mimi, wala sikutumia nguvu yoyote mimi kumiliki nguo hizi. Namshukuru Allah aliyenifanya nimestirika. Baada ya kuvaa nguo anasema hivyo kwamba neema yoyote aliyokuneemesha Allah unapaswa uwe na shukurani nayo. Mawasiliano yako, mahusiano yako baina yako na muumba wako ni kitu muhimu sana. Ya bani Adam, aya inayofuata Allah anasema, enyi watoto wa Adam, la yaftinannakum shaitanu. Kisa cha baba yenu Adamu hicho mmeshasomewa, mmeona shaitani anavyofanya kazi. Hata huyo baba yenu pia shaitani kafanikiwa kumpambia maovu yakayafanya. Kwa hiyo kuweni waangalifu, hilo ni somo kwenu enyi wana wa Adamu. Ya bani Adama, enyi watoto wa Adamu, la yaftinannakum shaitanu, asiwafitini shaitani, asiwatelezeshe shaitani, asiwatoe katika taa shaitani. Kama akhraja abawaikum min aljanna, kama alivyofanya ikawa ndo sababu ya kuwatoa wazazi wenu wawili, yani Adam na Hawa, kawatoa kwenye janna. Iwe somo kwenu nyinyi wanadamu, shaitani hufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo mshapata ili somo, litumieni, muwe makini, muwe waangalifu na shaitani, asije akawafanyia kama alivyowafanyia wazazi wenu mpaka akawatoa kwenye neema. Sijui kama inafahamika au yani, hiyo ni addressed speech kwa wanadamu wote, hata hao ambao walizaa Adamu mwenyewe hapo mwanzo, agizo hili linawahusu. Ya bani Adama, enyi watoto wa Adamu, la yaftinannakum shaitanu, shaitani ndo huyo, muoneni vitimbi vyake ndo kama hivyo. Na nyinyi muwe makini, asije akawashawishi, asije akawafitini shaitani. Bimaana la yughwiyannakum shaitan, shaitani asiwadanganye, asiwapotoshe. Biidlalihi, kwa ule upotoshaji wake, wa fitnatihi, na fitna zake za ule ushawishi wake. Mujue huwa anashawishi vipi mtu mpaka akaingia kwenye maasi. Nyinyi muwe makini, zikija fikra kama hizi mupambane nazo, mumshinde, asije akawafitini. Kama akhraja abawaikum minal janna, kama alivyowatoa wazazi wenu wawili peponi. Waliambiwa kuna mti wasikaribie, kaenda kawarai mpaka wakaukaribia, wakachuma tunda lake na wakalila tunda. Kwa hiyo na wewe umeambiwa jambo hili usikaribie, atakushawishi akupambie usogee kidogo kidogo mpaka ufanye jambo lenyewe. Kwa hiyo kimetolewa hicho kisa iwe ni somo kwa wanadamu. Hivi ndo shaitani anavyofanya. Na hata huyo baba yenu kamudu kwa sababu ya mbinu hii, kamuapia kwa jina la Allah, mtu ambaye Allah anamuogopa, Allah anamuheshimu, na akawa ana maana ya kwamba yoyote anayeapa kwa jina la Allah hasemi uongo. Kwa hiyo wewe ukawa una elimu sana, Ucha Mungu sana, shaitani hukujia kwenye kule kule uliko, kwenye ule ule ucha Mungu akakupotosha, ukafanya jambo mwenyewe ukajiona uko sawa, kumbe ushakosea tayari, na taathira ya kukosea kwako itakusibu tu. Kwa hiyo ni angalizo, wanadamu, kuweni makini na shaitani asije akawafitini, kama akhraja abawaikum min aljanna, kama alivyowatoa wazazi wenu wawili peponi, Adam na Hawa. Kama aghwa abawaikum, asije akawapotosha na nyinyi kama alivyowapotosha wazazi wenu, bil akli minashajarati, kawasababishia wale tunda la mti ambao waliambiwa wasikaribie, hata akhrajahuma min aljanna, mpaka akamudu kufanya sababu ya kuwatolesha kwenye janna. Wakaambiwa hapa sasa hapawafai, tokeni. Kama mlikuwa mnakula bure, sasa itabidi mkahangaike kuitafuta hiyo kula yenu. Kapigeni jembe mulime ndo mpate kula. Hangaikeni mufume nguo, nyuzi, vitambaa ndo mpate nguo. Kama hapa zilikuwa za bure, sasa mkajitume kutafuta mahitaji yenu. Huyu Iblisi au ni shaitani alimshawishi baba yenu au wazazi wenu wawili, wanamaanishwa ni Adam na Hawa, maana sote ndo tunatokana na hao. Yanziu anhuma, aliwaondolea libasahuma, nguo zao zile za kusitiri mwili, kafanya sababu zile nguo zitoweke. Liyuriyahuma sawatihima, ili awaonanishe tupu zao. Walikuwa hawajaonana wakiwa uchi, wanaonana hivi hivi tu, mwenzangu mzuri, mwenzangu mzuri. Bibi anamuona mumewe handsome na mume anamuona mkewe beautiful, lakini bado walikuwa hawajaingia hasa kwenye lile jambo la mke na mume. Kawaonanisha tupu zao, kawavua nguo. Kwa hiyo na nyinyi muwe makini na shaitani, kwa sababu hivi ndo vitimbi vyake. Yanzi'u anhuma, aliwaondoshea libasahuma, nguo zao, liyuriyahuma, ili awaonanishe sawatihima, tupu zao. Yanzi'u anhuma libasa, shaitani aliwaondolea Adam na mkewe nguo. Litadhhira al-aurat, ili tupu zao zidhihiri, wakae utupu. Wanusiba an-naz'a ilayhi li'annahu almutasabbib, kule kuondoka kwa nguo ya Adam na Hawa kumenasibishwa na shaitani, yeye ndo aliyewavua nguo kwa sababu yeye ndo aliyesababisha. Kama alisingelifanyika lile alilolitilia, alolivalia njuga akawachochea mpaka wakalifanya, kitendo hichi kisingefanyika. Yeye alikuwa anajua nini anachofanya, kama wachezaji tu wa draft, anayelijua na anatizama, anakwambia kula hii, anakutolea ya nyuma, unakula, unasema hii mchezo wa pili naingia kingi, alafu anakutolea na nyingine ya huko, kula na hiyo, unashtuka, mbona yananipa bure? Yeye hapa hali, we kula tu, unakula. Anakutolea na nyingine katikati, kula na hii. Hapo ndo unashtuka, la, keshanipata. Lakini ndo unakula, ukila anakula tatu au nne, na hicho alichokutia tamaa unaenda kingi, huendi na ile anaila, si ndio? Ndio mfano eh? Sasa shaitani huwa ana mambo yake mwenyewe, mtaalamu sana kuliko nyinyi. Atakutega kwa jambo wewe uone unaenda kwenye kheri, unakuwa na tamaa mpaka likiharibika ndo unakumbuka, alinipata kule, chanzo kilikuwa kile. Kwa hiyo kupotoka kwa Adam na mkewe Hawa wakafanya jambo walilokatazwa, sababu alikuwa ni shaitani. Na nyinyi huyu shaitani ndo mmeshushwa naye huku duniani, wanadamu. Yupo kaomba muda, bado yupo yupo. Kwanza mumtahadhari asije akawafanyia Kama yale aliyowafanyia wazazi wenu wawili. Wa hadha hadathu lain, hili lilikuwa ndio lengo la huyu maluni. Sikawaambia mimi ninakuwapieni, qasamahuma inni lakuma lamina nasihin, nakuwapieni kwa jina la Allah, mkitaka mneemeke kuleni tunda hili, mtakuwa malaika na hamtokufa. Wale wamepelekewa huko, lakini yeye alikuwa anajua kitakachotokea. Hadha hadafu al-lain, hili la kuwavua nguo na kuwafanya wakosee Adam na Hawa lilikuwa ndio lengo la huyu maluni. An yahtika sitra, katengeneza mazingira stara yao iondoke, anil insani, an yahtika sitra anil insani, lengo la shaitani mpaka sasa mwanadamu kama kahifadhika, kastirika, ana ucha Mungu, tabia yake nzuri, shaitani hutaka amtoe kwenye hiyo tabia nzuri. Ndo anaambiwa eti mcha Mungu, ati mtu mwema, nitamuonyesha huyo Mungu wake kama huyu si mwema. Anatengeneza mazingira ukosee, kukosea ambako ile rekodi ya kwamba huyu mtu wa kheri, huyu mtu mwema iondoke. Ndicho anachokifanya. Wa hadha hadafu lain, hili ndo lengo la maluni ambaye ndo shaitani, an yahtika sitra anil insani, kumuondolea sitara mwanadamu. Sitara zote mbili, sitara ya kuvaa nguo utavua mwenyewe, yeye atakwambia ndo ustaarabu. Watu walostaarabika wanaishi hivi. Utamkuta mwanamke anatembea kwapa ziko nje, matiti yanaonekana, nusu ya mapaja iko wazi, ndo mtu wa mjini kaendelea, mstaarabu. Dini yake imemwambia asivae hivyo, yuko uchi. Lakini anasema ukifata ya dini unakuwa mjinga, unarudi miaka 47. Shaitani ndo anavyotaka. Kile ulichoambiwa ndani yake ndimo kuna kheri yako, yeye ile kheri hataki uipate, anatengeneza mazingira uachane nayo, na wewe mwenyewe kwa ridhaa yako unamkubalia shaitani, unaiacha ile kheri. Wayarihi min jamii alfadaili alhisiya walmaanawiya, shaitani huwa anamuweka utupu mwanadamu, ndo lengo lake. Yarihi, anamuweka utupu, anamuondolea sitara, min jamii alfadail, kwenye yale matukufu yote yaliyokadiriwa mwanadamu. Shetani hutaka asifikie mwanadamu kwenye matukufu hayo, min fadaili alhisiya walmaanawiya, kwenye matukufu haya ya kuonekanwa na matukufu ya kinafsi ya ndani. Hataki uwe mcha Mungu kwa kufata taratibu, na hataki ujistiri sitara ya kawaida pia. Kwa hiyo vaa bukta tu inatosha. Tumbo nje, mwanamume anatembea, haoni haya mitaani, anatembea kavaa bukta, tumbo liko nje, mwenyewe anajiona yuko sawa kwa sababu yeye mwanamume. Na mwanamke ndo hivyo, nywele ziko wazi, zimepambwa, matiti yanaonekana, mapaja yanaonekana, kwapa nje, mwenyewe ndo anajiona mstaarabu, kasoma, kumbe anaangamia. Shaitani lengo lake kutaka kumuonyesha Allah kama alivyomwambia, wala tajidu aktharahum shakirin, nitakuonyesha hao uliowatukuza kuliko mimi, wengi wao hutowakuta wenye kukushukuru. Kwa hiyo shaitani humfanya mwanadamu atoke katika yale anayompa yeye utukufu. Innahu, hakika huyu shaitani, yarakum, yeye anakuoneni, anakuoneni wazi wazi. Huwa wa kabiluhu, yeye na kizazi chake. Si Adam na yeye watoto wake ndo wanahutubiwa, Bani Adam. Kwa hiyo na shaitani naye ana watoto wake, ana kizazi chake, majini. Ibilisi ni jini na Adam ndo chanzo cha wanadamu wote. Kwa hiyo majini wanazaliana na wanadamu wanazaliana. Na walivyoambiwa hibitu ba'dukum li ba'dhin aduwwun, nyote tokeni hapa, mtaishi ardhini pamoja, hali ya kuwa mna uadui baadhi yenu wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo shaitani na kizazi chake wanatuona, Inawezekana hata humu msikitini wamo, maana na wao wako Waislamu na makafiri wamo humu, wanakuja kwenye amali za kheri, na wamo pia wanaokuja kwenye amali za shari. Inawezekana wewe upo kwenye darsa unasikiliza vizuri, lakini akaweza kutwist ufahamu, kakaa mahala nyeti kwenye moyo, akabadilisha hata ule ufahamu tu, kama ulitakiwa ufahamu hivi, ye akaleta kinyume chake, ukafahamu tofauti. Kuta wanafunzi 10 wanasoma kwa mwalimu mmoja, darsa yao ilikuwa moja, lakini baada ya kumaliza darsa kila mmoja akatoka na ufahamu wake, sababu mashaitani wamo. Kwa hiyo wanadamu ndo wanapewa angalizo juu ya huyu shaitani na uadui wake na jinsi anavyofanya kazi. Wanadamu wenyewe wanatakiwa wawe na umakini. Mshaambiwa nyinyi msigombane, msinuniane. Shaitani ndo anayetengeneza visa vya mabifu, wewe na mwenzio msipendane, mchukiane, halafu mnamkubalia. Nyumba yangu hiyo nepaa, hata nikifa mie kaburi langu usije usilishike jeneza langu. Yani jeneza pia lishakuwa lako kabla hujaingia. Hivyo ni vitimbi vya Ibilisi. Innahu yarakum, yeye shaitani anakuoneni nyinyi wanadamu. Huwa wa kabiluhu, yeye na kizazi chake wanakuoneni. Min haithu la taraunahum, kwa namna ambayo nyinyi wao hamuwaoni. Hapa ndo panapo msiba. Hawafanyi mkutano wa hadhara wakatuhutubia katika kutushawishi, lakini jinsi wanavyofanya kazi wao wanafanya kazi kwa uhakika, kwa sababu wanatuona sisi tunaofanyiwa kazi hatuwaoni, lakini tunatakiwa tuwe makini, tuchukue tahadhari. Siri inayopatikana kwenye matokeo yao ya kufanya kazi huwa inadhihiri nyoyoni mwetu, tunaona kwa nini niko hivi, kwa nini naelekea hivi, kwa nini naenda hivi, kwa nini zamani nilikuwa naamka sana usiku, siku hizi niko mvivu sana, nachukia. Sasa wewe mwenyewe ndo ujiongeze sasa, ujue huko huru kuna adui mbele yako ndo anayafanya hayo. Sasa uchukue na wewe tahadhari, ujue hatua za kuchukua. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, shaitani na kizazi chake na wafuasi wake wanakuoneni kwa namna ambayo nyinyi hamuwaoni. Yani inna shaitana, hakika ya shaitani, yubsirukum, yeye anakuoneni kwa macho meu, anakuoneni live. Huwa wa junuduhu, yeye na majeshi yake wanaomfuata wanaomtii. Min aljihati allati, wanakuoneni kutoka kwenye upande ambao la tubsirunahu minha, nyinyi hamuoni. Wao wanakuoneni, nyinyi hamuwaoni. Lakini jinsi wanavyofanya kazi, taathira yake nyinyi mtaiona tu kwenye tabia zenu. Fahuwa lakum bilmirsad, shaitani kwenu nyinyi yuko katika mahala pa kuvizia, anawavizia. Fahdharu kaidahu, kwa hiyo nyinyi binadamu mutahadhari vitimbi vyake. Huyu jamaa mjanja, halafu mzoefu, ana experience ya muda mrefu tangu ameumbwa Adamu yuhai mpaka leo, ana long experience, halafu ni mtaalamu msomi. Kwa hiyo ana mbinu nyingi. Nyinyi muchukue tahadhari na huyu jamaa. Fahuwa lakum bilmirsadi, yuko katika mahala pa kuwavizia. Fahdharu kaidahu wa makrahu, nyinyi wanadamu tahadharini vitimbi vyake na mipango kazi yake. Lianna aladuwa, kwa sababu adui, idha ata min haithu la yura, anapojitokeza kwenye upande ambao haonekanwi, kana ashadda wa akhwafa, anakuwa ana shari kubwa zaidi na anatisha. Mnaweza mkawa mko kama wanajeshi, mko kambini, lakini akaja mtu kakuzidini taaluma, Katumwa aje apeleleze umo kambini mwenu. Komando wa siku nyingi, ana uwezo wa kuingia kambi yoyote, akafanya upelelezi, akajua idadi ya watu, askari wa kambi hii wangapi, silaha za aina gani wanazo, mfumo mzima, nidhamu nzima ya kambi, akaondoka nayo, akaenda zao kutoa taarifa. Wenye kambi wala hawajui, kama mnavyoona tu kwenye movie zenu hivi. Na shaitani ndivyo alivyo. Kama una adui anakuvizia kwenye sehemu ambazo humuoni, shari yake inakuwa kubwa na kitisho kitakachozaliwa hapo si cha kawaida, atawapa kilio. Kwa hiyo mtahadhari, muna adui. Kama wanadamu hamko huru, na adui wenyewe bahati mbaya au nzuri hamuoni, yeye ndo anawaona. Kuweni makini, chukueni tahadhari, ndo Allah anavyotuambia. Inna ja'alna shayatina, Allah anaendelea kutuambia inna ja'alna shayatina, sisi tumewajalia hawa mashaitani auliyaa lilladhina la yu'minun, tumewajalia mashaitani wawe ni vipenzi wa kusikilizwa, wa kufuatwa na watu wasioamini. Kama humuamini Allah, utamuamini na utampenda shaitani, ambaye shaitani na Allah ni maadui, ni mahasimu. We ukikataa la Allah utakuja kulichukua la shaitani, ndio maana yake. Kwa hiyo we na tahadhari. Inna ja'alna shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun, sisi tumewajalia mashaitani ni vipenzi wa kusikilizwa, marafiki wa kutiiwa na watu wasiomwamini Allah. Ukikosa imani kwa Allah utakuwa mfuasi mzuri wa shaitani. Waman ya'shu an dhikri rahmani, mtu yeyote anayeuweka mbali ukumbuko wa Rahmani, yeye na Mola wake hawafahamiani, hawakumbukani. Allah anasema mtu kama huyo, nuqayyid lahu shaitana, ninamfungamanisha na shaitani, fahuwa lahu qarin, huyo shaitani ndo anakuwa muambata wake, anaambatana naye kila anapokwenda na anamshauri kila kwenye jambo lake. Jambo lako hata liwe la kheri, madam mahusiano yako we na Mola wako mabaya, basi utataka ushauri kwa shaitani. Shaitani ndo atakayekushauri kwenye jambo lako wewe la kheri. Unafanya harusi basi hapa na pombe lazima uweke, kwa sababu si unao marafiki wako wa Ulaya na hivi na hivi, halafu wawekee mademu kidogo na hivi na hivi. Kwa hiyo shughuli yako itapambwa kwa anavyotaka shaitani, hutosikiliza anavyotaka Rahmani. Kwa hiyo utafanya shughuli itasifiwa hiyo, fulani kafanya shughuli nzuri, lakini kaifanya shaitani, kwa sababu wewe ulikimbia kwa Rahmani, hukutaka kufanya vizuri. Kwa hiyo umefanya vizuri, lakini vizuri vya shaitani, hukutaka kufanya vizuri vya kumridhisha Rahmani. Jaalna shayatina awanan, tumewajalia mashaitani wawe ni wasaidizi. Wewe ukitaka aunun, unataka aun kwa shaitani. Jaalna shayatina awanan, tumewafanya mashaitani kuwa ni wasaidizi wa quranaan lilkafirin, na waambata wa makafiri. Qarin anakuwa ni rafiki yako wa karibu, muna share idea, anakupa fikra, miongozo, msaada na kila kitu. Sasa kama hukuvitaka hivyo vitu kwa Allah, ina maana automatically unavichukua kwa shaitani, na hivyo ni vitu viwili tofauti. Lakini bahati mbaya Allah anasema hawa makafiri hawa, alladhina la yu'minun wa idha fa'alu fahishatan, wanapofanya machafu yao, ushafanya maovu yao, halafu unawakumbusha, jamani, mbona mnafanya hivi? Nyewe Waislamu hivyo. Wanafanya maovu, wanafanya machafu, ukiwakumbusha, qalu wajalna alaiha abaana, haya tunayofanya sisi wazazi wetu ndo walikuwa wanafanya hivi. Mimi nimerithi babu yangu mwenyewe ndo alikuwa ananipeleka, anafanya hivi, ananisimamia. Madam kafanya babu, yeye analichukua ni sahihi, na baba yake alirithi kwa baba yake, kwa hiyo na yeye ni mtoto kalipokea kwa baba.
Ukimwambia hivi sivyo, anasema mababu na mababu walikuwa wanafanya hivi. Wajadna alaiha abaana, kwenye mila na desturi hii ndimo tulimowakuta wazee wetu. Wewe unatuambia nini? Wewe unajua kuliko fulani, wewe una elimu kuliko fulani, anakuhesabia mtu. Wazee wetu ndo walikuwa wanafanya hivi. Yaani ukiwahofisha kwenye makosa ya kidini, mnachofanya si sawa, i'tadharu, wanakupa udhuru, dharura, wanatoa hoja andhalika, ya kufanya kwao hilo wanalolifanya. I'tadharu an dhalika alfi'li alqabihi, wanatengeneza udhuru kwenye kitendo kibaya. Bitaklidi alabai, kwa kuiga kilichofanywa na wazazi wao, wazee wao wa zamani. Wazee walikuwa wanafanya hivi, kwa hiyo na sisi ndo tunaendeleza. Tumekabidhiwa mikoba, kwa hiyo wamechukua mikoba na vilivyomo ndani ya mikoba wanavifanyia kazi. Halafu jengine kubwa zaidi, mbali na kuwa wamewakuta wazee wao, wanasema wallahu amarana biha, Allah mwenyewe katuamrisha tufanye hivi. Na aya pengine watanukuu waseme wawasaina al-insana biwalidayhi husna, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake awe mwema. Kwa hiyo wema gani kama sikuyaendeleza mambo ya mzee? Na aya nyingine zinazokubaliana na hivyo. Kwa hiyo kama wazee walikuwa wanaenda hivi na mambo yao ndo yananyooka, hili jambo sisi kulienzi ni ibada. Allah kaliridhia, katuagiza tuwafuate wazee. Wallahu amarana biha, Allah ametuamrisha kwenye jambo hili. Kumfuata mzazi wako alivyokuelekeza ni katika ibada, unapata radhi ya Allah. Allah ametuamrisha, amarana, ametuamrisha Allah bitajarrudi min athibati idh kaifa natufu fi thiyabin asaina fiha Allah. Allah ametuamrisha tutoe nguo. At-tajrid ni kutoa nguo, kuvua nguo. Amarana Allahu bitajridi au bitajarrudi min athiyabi, Allah ametuamrisha tuvue nguo. Idh kaifa yatufu fi thiyabin asaina fihi Allah, tukitufu na nguo tumemwasi Allah. Hii ina recall kule, nimekuteremshieni nguo, mkivaa nguo munasitiri utupu wenu na pia mnapendeza, risha ni pambo kwenu. Sasa makafiri Allah amewasifia wale Makureshi ambao ndo wanapingana na mtume. Huyu mtume akatumwa na Allah, yeye kaja kuwakataza maovu. Wale yale maovu yao wanasema ni ibada, ndivyo walivyorithi kwa wazee wao. Na kama wamerithi kwa wazee wao, Allah kawaamrisha. Wakienda kinyume na walivyokwenda wazee wao, watakuwa wanamuasi Allah. Sasa Allah kasifu ibada ya washirikina pale Al-Kaaba, wanasema wanatufu uchi, wama kana salatuhum inda albaiti illa mukaan wa tasdiya. Sala yao washirikina pale kwenye Al-Kaaba haikuwa sala ila ni kutembea utupu na kupiga miunzi na vikorombwe, ndio ibada walokuwa wanaifanya. Wakikatazwa sasa, mnafanyaje ibada katika hali hii? Hamna nguo, nusu uchi. Wanasema wazee wetu ndo walikuwa wanafanya hivi, mababu na mababu wamefanya hivi, na wazazi wetu, baba zetu sisi wamefanya hivi. Unakuja kutukataza wewe leo, hata baba yako babu yako wanafanya hivi hivi tunavyofanya. Kwa hiyo hichi cha wazee wetu ndo ibada, na Allah bila shaka hichi ndo alichokibariki. Hivi ndivyo alivyotuamrisha. Kwa hiyo tuvue nguo, tupunguze nguo, tukifanya unavyotaka wewe, tukivaa nguo itakuwa tumemwasi Allah hapa. Wa hadha iftiraun ala dhil jalali, na kauli zao hizi Zilikuwa ni uzushi wanamzulia Allah. Allah hajaamrisha watu wafanye hivyo. Kiko chanzo kilichoamrisha hayo ndio huyo shaitani sasa, lakini hayo hayatoki kwa Allah. Qala al-Baidawi, kuna mwanachuoni mmoja Baidawi kwenye aya hii katafsiri hivi: ihtaju bi amraini, washirikina wa Maka wamejenga hoja kwa mambo mawili. Wamejenga hoja kutetea misimamo yao kwa mambo mawili. La kwanza, taklidi al-abai, ni kuwaiga, kuwafuata wazazi wao, wanaendesha mambo kama walivyoendesha wazee. Na la pili, waliftiraa ala Allahi subhana, la pili walikuwa wamemzulia Allah uongo. Kufata wazee ni kusema wajadna alaihi au alaiha abaana, haya tunayoyafanya tumewakuta nayo wazee wetu. Kwa hiyo mtu kufata wazee wake wajibu, sio kosa. Hoja ya pili wanasema wallahu amarana biha. Kwa hiyo hapa wamemzulia Allah mwenyewe uongo, wanamtaja Allah kukazia msimamo wao waonekane hawajakosea. Kama wewe umekuja na msimamo mpya, sisi tangu huko nyuma Allah katuamrisha tofauti na wewe. Haya tunaofanya sisi ndo Allah aliyoyataka. Kwa hiyo wamemzulia Allah uongo kukazia hoja zao. Fa'arada anil awwal lidhuhuri fasadihi, hili la mwanzo Allah kaliachia, hakulitaja, hakulisemea kwa sababu ufisadi wake uko wazi, kila mtu anajua yaliyokuwa yanafanywa na wazee wao. Hata mtu asiye na akili na asiye na elimu anajua hayako sawa. Kwa hiyo hilo Allah ala hakulizungumzia sana. Waradda thani, lakini ameliradi hili la pili la kuzuliwa yeye uongo. Tumewakuta wazee wetu, kweli wazee wao waliwakuta vile, lakini kinachokataliwa wazee wao hawakuwa sawa, na kila mtu mwenye akili anajua hapa wazee wenu hawakuwa sawa, wamechemsha. Lakini la pili kusema wallahu amarana biha, Allah hapo akaradi akawajibu biqaulihi, kwa kauli yake akisema qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha, waambie Allah haamrishi machafu. Mnasema Allah kakuamrisheni haya machafu, Allah haamrishi machafu. Qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu ewe Muhammad, Allahu munazzahun anin naqsi, Allah ametakasika, kaepukana mbali na tabia ya upungufu. Allah kakamilika, ni mkamilifu wa sifa. La ya'muru ibadahu biqabaihil af'ali, Allah hawaamrishi waja wake kufanya matendo mabaya, maovu maovu. Wa masawi alkhisali, Allah hawaamrishi waja wake kufanya mambo maovu. Kwa hiyo hapendi na haamrishi machafu kama mnavyodai, wallahu amarana biha, hicho si kweli, Allah hajaamrisha. Waambie Allah hajaamrisha. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, nyie mnajisemea tu maneno alafu mnamtupia Allah bila ya elimu. Ataquluna ala Allahi, munasema maneno kuhusu Allah, ma la ta'lamun, maneno ambayo hamna elimu nayo, hamyajui. Kakuamrisheni wapi mfanye machafu? Allah haamrishi machafu. Alistifhamu lilinkari, suala hili alilouliza Allah mwisho wa aya, maana yake ni inkari, anakataa. Wataubikhi, halafu ni kuwaumbua wenye idea kama hizo, hawako sawa, hawakupatia. Maana yake anawaambia atakdhibuna ala Allahi, hivi nyinyi watu na akili zenu munamsemea Allah uongo, munamzulia Allah uongo. Watunsibuna ilaihi alqabiha, machafu yenu na maovu yenu munayanasibisha na yeye, mnasema kawaamrisha. Hiyo sio kitu sawa, hamjafanya sawa. Duna ilmin wa nadharin sahihi, munasukuma tu maneno kuhusu Allah pasi na elimu wala mtazamo sahihi, hamjapatia, mnakosea. Qul, sema ewe Mtume, amara rabbi bilqisti, Kama mnataka aliyoyaamrisha Mola wangu, nisikilizeni nikwambieni. Qul, sema ewe Mtume, amara rabbi bilqisti, Mola wangu anaamrisha uadilifu. Mbona nyinyi hamfanyi uadilifu kwenye maamuzi yenu? Mnadhulumu, mnakosea. Yani amara rabbi biladli walistiqama, Mola wangu ameamrisha kwa viumbe wake uadilifu na mambo yanyooke yawe sawasawa. Efficiency inahitajika, mufanye mambo yenu kwa ufanisi. Hichi ndo Allah alivyoamrisha. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin. La pili, Mola wangu ameamrisha vipindi vya swala musali, elekezeni dhamiri zenu, nyoyo zenu kila wakati wa sala, muwe na mahusiano hai baina yenu na muumba wenu. Hichi ndo Allah alichoamrisha, sio mumtenge mbali, mumkatae, mukanushe kila kitu. Aliyoamrisha Mola wangu ndo hayo. Tawajjahu bikulliyatikum ilayhi, munatakiwa nyote mujielekeze kwake Allah kwa ujumla. Inda kulli sujudin, kila wakati wa sala, kila wakati wa sala munatakiwa musimame kwa ajili yake, mbele yake Mola wenu. Hili ndo aliloamrisha, sio mambo yenu ya ovyo mseme Allah katuamrisha. Waduuhu, jengine aliloamrisha Allah hili, waduuhu mukhlisina lahu din, vile mkifanya ibada zenu mumwabudu yeye Allah peke yake, tena kwa ikhlasi. Mambo yenu ya kimaisha muyafanye kwa ikhlasi, kwa ajili ya kutaka radhi yake. Haya ndo alioamrisha. Yani waabuduhu, munatakiwa mumwabudu Allah, musiabudu sanamu. Mukhlisina lahu libadati wa taa, na hivi mkifanya ibada zenu muzifanye kwa ikhlasi na kwa kuonyesha utiifu, yale maagizo yaliyotoka kwake muyatii. Haya ndo aliyoamrisha. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, maana yake aya hii, amarakum, Mola wenu amekuamrisheni, bilistiqamati fi ibadatihi, muwe na msimamo katika ibada zake, mumuabudu yeye peke yake bila ya kumshirikisha. Wahia, na hili suala la kumwabudu Allah peke yake, kwamba wanadamu wamwabudu muumba wao peke yake, mutabi'atul lilmursalina, mulifanye kwa kufuata maagizo ya mitume. Allah kawateua miongoni mwenu binadamu wenzenu, kawapa kazi hii ya kufikisha risala yake. Mkitaka kumridhisha Allah, mufate maagizo ya hawa mitume aliyowatuma. Almuayyadina bilmu'jizati, hawa mitume wamepewa msaada kwa kupewa miujiza. Miujiza humsaidia mtu kumfahamisha kwamba anachokisema na anachokifanya huyu hakitokani na uwezo wa binadamu, bila shaka hichi kinatokana na uwezo wa muumba kweli. Miujiza ndo kazi yake. Kwa hiyo mitume hupewa msaada wa miujiza. Wa bil ikhlasi lillahi fil ibadati, mmetakiwa mufanye ikhlasi kwa ajili ya Allah kwenye masala ya ibada. Fa inna Allah ta'ala, kwa sababu Allah mtukufu, la yatakabalu al-amal, haikubali amali anayoifanya mtu, hata yajmaa hadhaini arruknaini, mpaka mfanyaji wa hiyo amali awe kakusanya nguzo hizi mbili, afanye jambo lake kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah bila ya kumshirikisha na chochote. An yakuna sawaban, jambo la kwanza unapofanya ibada, an yakuna sawaba, hiyo ibada iwe ni ibada kweli imesibu kweli, Allah kaamrisha, sio ubuni weye useme nitamfanyia Mola wangu jambo ye mwenyewe atapenda. Ufanye jambo ili liwe ibada, an yakuna sawaba, liwe limesibu, na ili liwe limesibu litoke kwa yule aliyetumwa na Allah. Mola wenu kakuagizeni mfanye hivi. Moja hiyo. Muwafiqan lisharia, liwe linawafikiana na sharia. Mtume hupewa kitabu cha mwongozo, ndani yake kina sharia, kwa hiyo hilo jambo liwe limo kwenye mwongozo. Wa an yakuna, na anapofanya mtu jambo sawab lililokubaliana na sharia, jambo la pili linalohitajika, Awe mwenye kufanya jambo hilo khalisan minashirki, kalitakasa, halihusiani na aina yoyote ya shirki, ni kwa ajili ya Allah na si kwa ajili ya fulani na ilani. Hapo utakuwa umepatia na umefanya jambo lenye manufaa. Kama badaakum taudun, aya imemalizia kusema kama badaakum taudun, kama Allah alivyokuumbeni hamkuwepo, leo ndo kakufanyeni mpo juu ya ardhi. Hapa juu ya ardhi napo mtaondoka, kwake aliyewaleta hapa mtarudi. Kama badaakum, kama alivyokuumbeni mara ya kwanza akakuleteni hapa, na mkiondoka hapa taudun, kwake aliyewaleta mnarudi. Hapa ni mahala pa muda tu kwa lengo maalum. Ukimaliza muda wa kukaa hapa unaondoka. Kuondoka yako hapa utarudi kwa aliyekuleta hapa. Ndio walivyokuwa wanafahamishwa. Japokuwa mushrikuna walikuwa wanakataa habari ya maisha baada ya kufa, lakini Mtume alikuwa anawaambia innakum satamutuna kama tanamun, nyinyi mnaona mko hai, mnajeuri sasa hivi kwa sababu mko hai, mna pesa, mna nguvu, mna madaraka, lakini hakikisheni hivi, innakum satamutuna kama tanamun, nyote mtakufa kama vile mnavyoona jioni ikifika mnalala, usiku mnalala, na mauti ni lazima, itakuja siku mtakufa. Na kufa sio mwisho mkasema ndio yamemalizika mambo. Wasatubathuna kama tastaiqidhun, mutafufuliwa kama vile mnavyoamka asubuhi, mnatoka usingizini mnaamka tena. Kwa hiyo baada ya kufa mtafufuliwa tena, mrudi katika uhai. Wasaturaduna ila rabbikum yaumaddin, na siku ya malipo mtarejeshwa kwa Mola wenu, huyo aliyekuvumbueni wakati mlikuwa hampo akakuleteni hapa, sasa hivi ndo mpo hapa, anakuondoeni alafu atakurejesheni na kwake mtarudi kwa ajili ya malipo. Kwa hiyo alikuwa anawakumbusha, anawahamasisha wajielewe, lakini wenye akili walifahamu na waliokuwa hawana akili mpaka wakafa na ukafiri wao. Kama badaakum taudun, kama alivyokuanzisheni mara ya kwanza atakurejesheni Mola wenu. Yani kama badaakum minal ardi, kama alivyoanzisha maumbo yenu kutokana na ardhi, tauduna ilaiha, mtakufa na mrudie tena huko huko kwenye ardhi, atakuja kukutoeni tena akitaka mara nyingine. Kutokana na muda inshallah tuweke hapo, ila kama dasturi narudia tena mara moja aya tulizosoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya bani Adam, enyi watoto wa Adam, qad anzalna alaykum libasa, tumekuteremshieni nguo. Tumeteremsha maagizo ya kwamba tumekupeni facilities hapo, mtengeneze nguo, mavazi, mjistiri. Kazi ya nguo, yuwari sawatikum, warisha, inasitiri tupu zenu, pia ni pambo. Vaeni mupendeze. Tumekuteremshieni nguo za kustiri tupu zenu na ni pambo, vaeni mpendeze. Halafu nguo ya pili, walibasu taqwa, na nguo ya uchamungu, dhalika khair, hiyo ni bora zaidi. Na hii ni bora, lakini bora zaidi ni hiyo nguo ya uchamungu. Ule utu wako ukae mahala pake, halafu ndo ufanye haya mapambo mengine ya kuonekana. Dhalika min ayati llahi, hizo ni katika ishara za Allah kwa waja wake. La'allahum yadhakkarun, huenda wakawa na akili wakayazingatia mambo haya katika akili zao. Ya bani Adama, enyi watoto wa Adam, la yaftinannakum shaitanu, msikubali kufitiniwa na shaitani. Shaitani asiwafitini. Kama akhraja abawaikum, kama alivyowatoa wazazi wenu, minal janna, kwenye shamba, kwenye janna, peponi. Yanziu anhuma, shaitani aliwaondolea wazazi wenu libasahuma, nguo zao, kawavua nguo.
Akawaacha utupu. Liyuriyahuma sawatihima, ili awaonanishe tupu zao. Kasababisha watokwe na nguo ili waonane wakiwa vibaya. Innahu yarakum, hakika shaitani anakuoneni, huwa wa kabiluhu, yeye na majeshi yake, yeye na supporters wake, wale wanaomkubali, yeye na wafuasi wake wanaomkubali wanakuoneni, min haithu la taraunahum, kwa namna ambayo nyinyi hamuwaoni. Wako katika mirsad, wao wanakuoneni, nyinyi hamuwaoni, lakini taathira ya mambo yao nyinyi mtaiona tu kwenye implementation huku, kwenye utendaji huku mtaiona taathira ya shaitani. Inna ja'alna shayatina, sisi tumewajalia mashaitani auliyaa lilladhina la yu'minun, wanakuwa ni vipenzi vya wale wasiomwamini Allah, watiifu kwa wale wasiomwamini Allah. Wasiomwamini Allah wanakuwa ni watiifu kwa shaitani, hawataki kumtii Allah kwa sababu Allah ndo hawamwamini. Wa idha faalu fahishatan, na hawa wasiomwamini Allah wanapofanya machafu, ukiwaonya, ukawanasihi, ukawawaidhi, qalu, wanasema wajadna alaiha abaana, wewe haya tunayofanya unayaona makosa, lakini hata wazazi wetu walikuwa wanafanya hivi, tumeyakuta kwa wazazi wetu haya, sisi tunafata nyayo za wazazi wetu. Na isitoshe si kuwafata wazazi tu, wallahu amarana biha, Allah mwenyewe katuamrisha hivi. Kwa hiyo wazee wetu walikuwa wanamtii Allah na sisi tunamtii Allah kama walivyomtii wazee wetu. Wanajenga hoja hivyo za kibubusa. Qul, waambie, inna Allaha la ya'muru bil fahshai, Allah haamrishi machafu. Inna Allaha, hakika ya Allah, la ya'muru bil fahshai, Allah haamrishi machafu. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, munamzulia Allah mambo msiyoyajua, munamsemea uongo. Qul, sema ewe Mtume, amara rabbi bilqisti, Mola wangu ameamrisha uadilifu. Kama mnataka kumtii Allah, kama mnajua kuna mambo Allah kaamrisha, basi aliyoamrisha ndo haya. Msiseme hayo yenu ndo kakuamrisheni Allah, si kweli. Qul, waambie, amara rabbi bilqisti, Mola wangu ameamrisha uadilifu. Kwa hiyo kwenye miamala yenu hii fanyeni uadilifu, mambo yenu ya kijamii ya kawaida fanyeni uadilifu, hapo mtakuwa mmemtii Allah. Hilo kaamrisha Allah. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin, jengine aliloamrisha Allah, sala. Kila wakati wa sala elekezeni dhamira zenu huko. Kila wakati wa sala mwende mkasali kwa ajili ya Allah. Hili ndo aliloamrisha. Waduuhu mukhlisina lahu dina, na jengine aliloamrisha Allah, muabuduni kwa ikhlasi. Mwenendo wenu wa maisha muufanye kwenye taratibu ambazo Allah kaamrisha, mufanye kwa ikhlasi ibada zenu. Kama badaakum taudun, leo mpo duniani kwa sababu Allah ndiye aliyekuumbeni akakuleteni hapa. Sasa kama alivyokuleteni hapa, mkiondoka hapa kwake mnarudi. Kama badaakum taudun, kama alivyokuanzisheni mara ya kwanza, mutarudi kwake, mnarudi. Tunaishia kwenye aya ya 29 hapo. Aya ya 30 tutakuja kuondokea nayo kwenye darsa ijayo inshallah.
Wasinyanyuke.
Inshallah. Si bora tuimalize na hii kabisa ya 30. Imekaa vibaya, imekaa peke yake yani. Tuimalize kabisa. Fariqan hada, hiyo tauduna, mtarudi kwake. Mkirudi kinatokea hichi. Fariqan hada, siku tukirudi kwa Allah, kuna kundi miongoni mwetu litakuwa limepatia, limeongoka. Wa fariqan haqa alaihimud dalala, na kundi jingine litakuwa limethibitishwa katika upotovu. Kuna watu kati yetu tukirudi kwa Muumba watakuwa wamepatia vile walivyoishi, wameishi sawa, wamefata utaratibu. Kwa hiyo walipata hidaya, wanahesabika na wanatambulika kuwa wameongoka. Wa fariqan, lakini kuna kundi jingine miongoni mwetu, haqa alaihimudhalala, itakuwa hukumu ya upotovu imethibiti kwao. Hawa walipelekewa hidaya, wameikataa, wakaishi walivyotaka wenyewe, kwa hiyo wanastahiki adhabu. Kwa hiyo kuna watakaorudi vizuri na kuna watakaorudi vibaya. Innahum, hawa wanaorudi vibaya hawa watakaothibitishwa katika upotovu, innahum ittakhadhu shayatina awliyaa, hapa duniani waliwafanya wale mashetani ndo viongozi wao, ndo vipenzi vyao. Min duni llahi, badala ya Allah. Lililotoka kwa Allah hawakulipenda, lakini lililotoka kwa shetani walilitumikia. Narudia tena, fariqan hada, siku mkirudi kwa Mola wenu, kuna kundi litakuwa la watu walioongoka, wamepatia. Allahumma ja'alna minhum. Wa fariqan, na kuna kundi jengine, haqa alaihim dhalalatu, itathibiti kwao hukumu ya upotovu, kuwa wamepotea. Kile walichopelekewa walikikataa, wakaishi kwa utaratibu usiokuwa wasawa. Allah asitujalie kuwa katika waliopotea. Hawa waliopotea, innahum ittakhadhu shayatina awliyaa, waliwafanya mashetani ndo viongozi wao, waliwafuata wakawatii. Min duni llahi, badala ya Allah, waliwafata mashaitani badala ya Allah. Wayahsabuna annahum muhtadun, na walipofanya maamuzi hayo wenyewe walikuwa wanajihesabu wameongoka, wamemfata sheitani wakamkataa Rahmani. Katika kumfata kwao sheitani walikuwa wanajihesabu wameongoka, wamepatia. Ni kama ile qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna suna. Mnataka nikujulisheni watu ambao duniani watajituma sana kutenda, lakini matendo yao yawe yamepelekwa katika hasara, hawayapatii faida, ni hasara. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, utendaji wao wa amali unafata formats, taratibu za mambo ya dunia, miongozo ya sheitani, sio ya Rahmani. Lakini wanapofanya mambo yao, wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, wenyewe wafanyaji wa mambo hayo wanahesabu kuwa wanafanya vyema. Anafanya mtu maovu yake na roho yake imetulia, hana woga, kwa sababu anaaminisha anachofanya ndicho. Ndo kama hawa wanasema wajadna alaiha abaana wallahu amarana biha. Kwa hiyo tunaweka hapo kwenye aya ya 30. Passage hii tumeimaliza, tutakuja kuingia kwenye paragraph nyingine mpya kwenye darsa ijayo inshallah. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.